Mara nyingi tumezoea kuona maporomoko ya maji ambayo yanatiririka kwa mara moja, lakini ningependa kukwambia kitu cha tofauti. Ushawahi kuona maporomoko ambayo yanashuka kwenye ngazi? Yaani maji yanatiririka hatua kwa hatua kwa hatua. Kama hujawahi kuona, haujasikia kuhusu kitu cha kipekee kama hicho, napenda kukutaarifu kuwa maporomoko ya dizaini hiyo yanapatikana pekee katika pori la akiba la Mpanga Kipengere. Ungana na mwongozaji wetu wa utalii, atakupitisha vizuri ni kwa namna gani unaweza ukaenda ukaburudika ukastarehe katika maporomoko ya maji ya Kimani.
Maporomoko ya Kimani ni maporomoko ya aina yake sana, ni ya peke yake barani Afrika. Very enjoyable waterfalls in Africa. Ukiwa Kimani unaweza ukajionea maji jinsi yanavyoshuka toka juu yanavyokita chini, lakini mvuke unaotengenezwa unaosambaa na kugusa maeneo yale kuleta unyevunyevu, pamoja na ukijionea namna ya uoto uliopo kijani ujani ule, ni mvuto wa aina yake sana kwa watalii wanaokuja kupiga picha. Achana na hilo, katika maporomoko hayo pia utajionea namna ambavyo Mungu ni wa ajabu. Kuna sehemu ambazo zina vyumba vya siri vya ambavyo alitumia Chifu Mkwawa kufanya mazungumzo, lakini ukielekea ukanda wa juu wa mwisho kuna maua. Ukanda huo unaitwa Ibaga, ni ukanda ambao ni wa maua ya asili kabisa yajulikanayo kama chikanda. Maua hayo yana mvuto wa kipekee sana, na eneo hilo limepata umaarufu hadi kuitwa bustani ya upendo, the Eden of Love, Ibaga. Ni maeneo ambayo huvutia watu wengi sana kuyatazama. Kuna milima na vilima vya aina yake, ambapo pia eneo hilo limezungukwa na safu za milima za Kipengere ambazo pia zina aina ya viumbe hai tofauti tofauti ambao wanajumuisha spishi 100 za ndege hifadhini, lakini pia kuna ndege wanaohama kutoka bara la Afrika wakitokea Tanzania ndani ya hifadhi ya Mpanga Kipengere kuelekea Ulaya kwa msimu, wakizingatia namna ya hali ya hewa ni joto au baridi. Hivyo karibuni sana Mpanga Kipengere.
Ni matumaini yangu umepata kuelewa uzuri wa pori la akiba la Mpanga Kipengere kutoka kwa mwongoza utalii wetu. Na sasa twende sehemu nyingine. TAWA tuna mambo mengi na mazuri zaidi. Twende tukakutane na afisa utalii wetu akuambie ni fursa gani za uwekezaji unazoweza kuzipata katika maeneo ya TAWA. Karibu.
Ndugu mwananchi, TAWA imekupa fursa ya uwekezaji katika pori la akiba Mpanga Kipengere. TAWA imetenga maeneo matano maalum ambayo ukija kuwekeza hutojutia kamwe, kwani maeneo haya yana mandhari nzuri ya uoto wa asili na pia yana vivutio mbalimbali yakiwemo maporomoko ya maji. Hivyo basi maeneo haya matano ni yakiwemo Kipengere Waterfalls, ambapo ewe mwekezaji unaweza kujenga lodge kwa ajili ya kufikia wageni. Pia kuna maeneo ya Ikovo. Eneo hili ni la kipekee sana ambapo fursa ya uwekezaji katika ujenzi wa lodge ni muhimu sana. Hutojutia kamwe ukiweza kuwekeza lodge katika eneo hili. Pia kuna eneo jingine la Kimani Falls. Ili eneo pia la Kimani Waterfalls ni eneo nzuri ambalo lina mandhari nzuri. Kwa hiyo kuna fursa ya kujenga lodge ambapo wageni wakiwa kwenye lodge hiyo wataweza kuona mandhari nzuri ya maporomoko na pia itakuwa ni rahisi kwao kufikia vivutio vingine mbalimbali ikiwemo maua mazuri ambayo yanapatikanika katika pori hili la akiba la Mpanga Kipengere. Pia kuna eneo jingine ambalo linapatikanika pembezoni mwa mto wa Kimani. Kwa hiyo katika eneo hili pia kuna fursa ya kujenga lodge ambayo pia wageni wataweza kuja kupata huduma zao vizuri na kuweza kufurahia uoto wa asili, wanyamapori na maporomoko mbalimbali ambayo yanapatikanika katika pori la akiba la Mpanga Kipengere. Eneo jingine la muhimu sana katika uwekezaji ni eneo la Kimani Gate. Eneo hili lina umbali wa kilomita 13 pekee yake ukitokea barabara kuu ambayo inatoka Iringa kwenda jijini Mbeya. Kwa hiyo fursa hii ya uwekezaji katika eneo hili Ni nzuri sana. Ukija kuwekeza katika eneo hili hutojutia kamwe, kwani lina uwezo wa kujengwa lodge ambayo itamwezesha mgeni kuweza kulala pale. Hivyo basi akitoka kufanya utalii anaweza kalala pale badala ya kwenda kulala Iringa au Mbeya.
Kadri unavyozidi kuja katika pori la akiba Mpanga Kipengere, unaweza kujionea vitu vizuri vizuri zaidi ya ambavyo ungefikiria. Pengine unaweza ukawa hujapata fursa ya kuja kutembelea katika banda letu la TAWA, lakini usisite, unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja kwa kupitia namba zifuatazo.